Sana kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Sisi na Songa na wakina Mjukuu na wakina Kamau, sisi tunasukuma hii agenda one term na hapa tutoki. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nimesikia venye watu one term wanapiga siasa. Unajua mtu wa two term. Mimi najua kitu nashangaa na watu wa two term. Mimi at least naweza jivunia na one term yangu nishaikutana na kiongozi wa one term, Rigathi Gachagua.
Ongea, ongea. One time wako champion.
Lakini nataka niulize watu wa Jacaranda wenye wanapiganga wa two term.
Two term wamekutana naye.
Bwana, unajua kusalamia Ruto, kusalamia mtu Ruto kwa juu yake, hata mimi naweza nisalamie juu yake kama ni president tu. Lakini kwenda kukaa naye chini muongeleshe, umwambie kitu inakumba wananchi. Ni mzuri ukae naye. Hata Raila yenye mnasifu huyu hajaikaa na watu wa Jacaranda.
Yawa.
Lakini sisi ni Wajaluo.
Hiyo ni ukweli.
Tulikaa na Rigathi Gachagua hivi tukakaa naye tukaongea naye.
Hata hajai tuita.
Ama Songa tukukaa na Rigathi Gachagua.
Ni ukweli.
Na tukamwambia shida zenye iko Nairobi.
Bwana Evans, you are right.
Mimi nataka niwaambie hivi. Usisifu kiongozi mwenye unamlilia na kujali.
Akujali.
Wachana huyo kiongozi aenda kufia mbali. Akufia huko mbali.
Enda kufe Uganda.
Aenda kufia huko Uganda.
Sugoi, sugoi.
Mimi nataka niwaambie.
Kabisa.
Nataka niwaambie 2027 hata kuwa Oburu Odinga na atakuwa running mate wa William Samoei Ruto. Tunawachapa bila condom.
Nyumbani.
Raundi moja naenda nyumbani.
Nyumbani.
Hata Winnie Odinga ndakuwa running mate.
Songa, acha kukimbia, kaa hapa.
Running mate wa Raila wa nani wa William Samoei Ruto. Sikiza, acha nikuambie for free. Hata Raila Winnie Odinga akuwe running mate wa William Samoei Ruto.
Maji bila maji.
Huyo tunampiga raundi moja tu.
Bila CD.
Tunaingiza tu kichwa. Ruto anaenda nyumbani. Pia tubembelezani. Mimi nataka niambie William Samoei, nataka tukuje utuhesabie vitu tano zenye umefanya kutoka uingie uongozi.
Yawa.
Ukituhesabia tunaweza kupatia sympathy vote.
Kutenga ndio mingi.
Kutenga ndio mingi na uwaji na uongo na kuibia watu pesa.
Mwambie Evans, mwambie.
Huo ndio umefanya maana. Mimi najua naweza kuhesabia vitu za Uhuru Kenyatta alifanya akitoka. Uhuru Kenyatta mmoja huyu, ukiangalia hii barabara ya Utaring, Uhuru Kenyatta alitengeneza ilikuwa barabara moja. Ukiangalia Expressway, Uhuru Kenyatta alitengeneza.
Expressway. Uhuru Kenyatta.
Ukiangalia hii ingine inaitwaje?
SGR. Uhuru Kenyatta.
SGR, Uhuru Kenyatta ndiye ametengeneza. Ukiangalia bwana Linda Mama Uhuru ndiye alileta.
Linda Mama, Uhuru Kenyatta.
Wewe umeleta Linda hakuna. Wewe umeleta Linda hakuna.
Wewe umeleta nini? Kutenga.
Bwana, siku hizi unalala na bibi yako kama umeogopa, unapiga pale utamu peke yake, pale ya mimba unaacha.
Nakwambia kweli. Tenga wa.
Kila siku nawaambianga mwanamke anakuanga na vitu ngapi? Tatu. Pale ya makojoo, pale ya utamu na pale ya mtoto. Bado upige pale ya mtoto unaacha kwa sababu unaogopa ataenda utamu, atazaa atakula nini? Atakula kutenga. Atakula kutenga. Ama atakula tu nime, nita.
Nita.
Bwana, unaogopa kupatia bibi yako mimba. Unagonga tu pale ya utamu peke yake.
Bana, hao watu wanaenda nyumbani bwana.
Nataka nikuambie William Samoei Ruto, umefanya vijana wengi akiona msichana hivi anatoka mbio.
Yawa.
Utatongoza msichana, mtu aenda kule uzi kwa nyumba ama aenda angalie nyumba.
Yawa.
Wewe mwenyewe unapiga William Samoei 10 bila break, unasifu William Samoei hadi mate inatoka, huna hata nyumba kwenyu.
Tumeogopa. Denge doma na yes.
Una hata unaishi kwa nyumba ya mabati hapa Soweto. Landlord akikuja unamwambia acha niende nikuchukulie rent, unatoka na panga.
Yawa.
Alafu unasema 10 bila break. Matako wewe. Mimi nataka nikuambie Wajaluo, sasa ni wakati yetu ya kutafuta kiongozi mwenye atatuweka mbele. Raila Amolo Odinga ni wakati anaenda retirement. Na sasa ni wakati yake kwenda kupumzika kwa mlango wake pale nini inaitwa pale pale kwa baonda, akipumzika ili akimpikia uji, akikula pesa yake ya retirement.
Yawa.
Akiangalia chama yake ya ODM, na ODM pia inaona ikiisha, watu wameanza kutoka.
Kabisa.
Mimi nataka niwaambie vijana, usipige two term na hata kwenyu hauna nyumba, uko na
ODM imeisha.
Kabisa.
nyumba ya nyasi.
Ah, si ndio?
Nataka nikuambie, wewe unasema uponye Wandayi ameleta stima, utaweka kwa nyumba ya kibanda.
Si sinalala kwa kibanda.
Yawa.
Wacha niwaambie, mimi kama Kidero Jasuba, mimi ndio Msuba mwenyewe naongea ukweli. Wasuba wenye wamebaki ni wezi, ni masangwenya. Ukiangalia kuna Millie Odhiambo, wale ni flower girl wa Raila, flower girl wa William Samoei Ruto.
Ohangla dancers.
Mimi waangalia dansa za kuna kitu wanafanya. Na mimi nataka nikuambie Millie Odhiambo, Samuel Akiaga amekuja anasimama. Ni utakimbia.
Kabisa.
Samu akiangana anakuja, utakimbia bila viatu ukienda kwa Sugoi huko.
Samu watianga. Mbio. Bila baika, mbio.
Na unalia.
Mimi nataka niongelee mambo ya Museveni nikimalizia. Mimi nataka nikuambie Museveni, kesho kama utatoa kina Bobi Njagi, kesho wao watu wetu ni kuwachapa viboko wakirudi Uganda.
Huyo mzee. Kwani hajakufa? Tunakuja huko. Tunaenda huko maandamano.
Kama unajua ni Muganda, kama Bobi Njagi atatoka kesho, mnarudi kwenyu, mnarudi kwenyu. Hata sisi hapa,
Waende. Tunakuja hapa.
hata sisi hapa Kenya tuko na wanawake wanaweza fanya kazi ya mbochi, tuko na wasichana wanaweza fanya kazi ya mbochi, sio wasichana wa Uganda kuja chukua kazi zetu na wanashika watu wetu.
Sawa, wacha niingie.
Kila mtu akae kwa mlango ya mama yake. Hiyo udikteta yenyu mpeleke huko Uganda.
Asirito jogo an mapango jogo aserito jogo.
Mimi nataka niwaambie hakuna country mbaya kama Uganda.
Awuoyo kasto
Ati Uganda ndio country yenye ati kiongozi wa upinzani akisimama anawekwa jela, ati huwezi kohoa. Na kuambia Museveni kuja hapa Kenya jaribu kitu kama hiyo, tungekuwa tumekukimbiza uende ukae Uganda.
Wanauza chapati.
Mimi nataka niwaambie vijana, nataka niambie Gen Z, usipige mdomo na una kura, usipige mdomo na una ID.
maliza baba.
Kitu itafanya William Samoei aende ni ID na kura yako. Na mimi nataka niambie vijana, tokeni nje muende mkate kura na uweke hiyo kura yako 2027. Hao watu tunawasafirisha na ile wheelbarrow walikuwa wanasema tutasafirisha na Raila akienda Bondo. Tunamsafirisha kuenda na kukaa nyumbani na Recho Kosgoi, huyu jamaa ametuzoea. Asanteni.
Sawa.
Sura mbaya, roho safi.
Hiyo sura ni mbaya kweli.
Sura ni mbaya lakini roho ni safi. Meno nimeweka kitu inaitwa mabati. Yes. Sasa mimi kitu ambaye naweza ambia Kasongo, tulibomolewa nyumba yetu ati wanasema ati affordable house. Sasa mimi mwenyewe nauliza nyumba yenye ambaye mama yangu alijenga, na ukweli walibomoa nyumba na hakuna kitu ambaye walitupatia, ati wanasema ati wanatupatia ati affordable house. Affordable house itatusaidia nini? Ukweli kusema ukweli, pesa hatuna. Saa hii watu wameingia kwa mambo ya uwizi. Ukweli tunaiba, vijana wanaiba. Unanipata? Yes. Unanipata? Sasa najaribu kukuambia vijana wanaiba, sawa. Na ukweli saa hii pesa kuna, na mambo ya pale nyuma hospitali tuliona kweli wanasema mambo ya SHA. SHA ati SHA haifanyi kazi. Sasa tukigonjeka saa hii tutaenda wapi? Ati hospitali. Na hiyo hospitali tutatibiwa aje? Ati Mama Lucy. Mama Lucy kama una pesa si unafukuzwa. Wale madaktari kwanza saa hii ati wanaambia wanatoa watoto damu. Damu wanapeleka wapi? Damu wanapeleka wapi? Si watu waambie ati SHA inafanya kazi.
SHA inafanya kazi, SHA inafanya.
SHA inaenda wapi?
We nyamaza bwana.
Kweli kweli wewe jamaa.
SHA inaenda wapi?
Nyamaza, umpe time. Mpe time aongee. Utakuja hapa kuongea watu sasa nyamaza.
Hiyo SHA,
Aseme uongo.
Ah, hiyo ni yako. Utakuja kuongea ukweli yako.
hiyo SHA. Bana, wacha kuongea. So unyamaze watu waongee tafadhali ama yeah.
Ongea.
Yes. Sasa ndio najaribu kukuambia tusi.
Attorney General.